Zote
Tunawasha kijani.
Tunawasha moja tu kijani.
wana kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala, Mama Samia, mama mlezi wa wana.
Kidumu chama tawala CCM.
Hujambo na karibu katika idhaa ya TAM Media. Mimi ni wako Hamid Al-Haithami. Mbele yenu hapa leo tupo katika tamasha kubwa na kampeni ya CCM. Tunazima zote na tunawasha moja tu ya kijani, lakini niko na warembo mbele yenu hapa, watajitambulisha wao ni wakina nani na wanafanya nini hasa katika kampeni hii ya siku ya leo. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Emba, ni matron wa Hamasa wilaya ya Ilala.
Okay, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Farida Sefu, ni matron wa Hamasa wilaya Ilala.
Heshima yenu kwanza, matron wa Hamasa wilaya ya Ilala. Ningependa kujua kwa ile kandanda ambayo nimeiona siku ya leo, nyinyi mlishiriki kama nani katika timu zote ambazo zilikuwa leo upande wa Rede?
Tumeshiriki kama vijana wa Hamasa wilaya ya Ilala.
Mlikuwa watu wangapi katika timu?
Watu 10.
Watu 10 katika pande zote, jumla watu 20 uwanjani.
Ndio.
Mchezo ulikuwaje?
Ulikuwa fresh tu.
Kiaje?
Yaani mchezo ni mzuri kabisa, ni mwepesi sana.
Yani unataka kuniambia kwamba wapinzani wenu walikuwa ni rojo urojo?
Yaani wapinzani wetu hawana kitu kwa sababu wajumbe wa baraza kata 36 tunawatambua vizuri sana kwa sababu vijana wa Hamasa tunafanya kazi kata zote 36. Lakini katika watu 10 ambao waliochezesha ndani ya uwanja watu 7 wote sio wajumbe wa baraza. Waliocheza wajumbe wa baraza ni watu watatu tu.
Kwa mantiki hiyo kwamba watu walikuwa ni chupli chupli.
Kabisa yani.
Mmejipangaje nyinyi katika michezo ya design hii kutokea hapa tamasha hili la leo na michezo inayokuja mbeleni?
Si kwanza tunasema tunashukuru Mungu kwamba tumepata ushindi na mpaka leo tulichokifanya ni mwanzo. Siku zinazokuja tamasha lolote litakalotokea tuna bato nao. Yaani sisi mazoezi kwetu mechi. Hatuna kazi ndogo, kila kazi kwetu ni kubwa.
Kuna ugumu gani ambao mnapatana nao katika mechi kama hizi? Changamoto.
Changamoto ambazo huwa tunazipata, kuna muda ni vifaa tiba vinakuwa hakuna za huduma ya kwanza. Muda mwingine ni hali ya mambo ya Kiswahili huwa pia katika mipira au michezo hiyo ipo. Kwa hiyo unaweza kushangaa mpira tu pa midamu inakutoka. Yaani umepigwa sehemu ambayo hata haistahili kutoka damu na damu zinatoka.
Okay, nyinyi mmeibuka kama washindi, mna tetesi yoyote ya zawadi kwa washindi wa leo?
Ndiyo tunao tetesi ya zawadi.
Ni ipi?
Mshindi wa kwanza anaweza akapata mbuzi 3.
We. Kwa hivyo basi supu tunayo
Supu tunayo afu tunatamba nayo.
au tunauza?
Hapana, supu tunayo afu tunatamba nayo.
Tualike bwana, wapi tunaenda kuchinja? Mimi ni mchinjaji mzuri sana. Wapi tunaenda kuchinja?
Yaani kwa supu hii ambayo tumeipata leo, kwa sababu siku zote tukikutana nao sisi tunawagaragaza. Hii ni mara kama ya tatu tunakutana nao. Walituotea mara moja. Mara ya kwanza wajumbe wa baraza walicheza na vijana wa Hamasa wa kiume tukawapiga 5-0, ambayo tulipata jezi hizi ambazo tulivaa, ambayo ilikuwa bonanza ya wazazi cup ilifanyika nani Stakishari.
Ndio.
Mara ya pili walituotea, tulicheza Kidongo Chekundu, walitufunga goli 1. Lakini safari hii tumepanga wanaume waondoke na mbuzi watatu na wanawake tuondoke na mbuzi watatu. Mbuzi watatu wamekujaje? Waliweka mbuzi mmoja mmoja, lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi Chifu Eledi yeye akaongeza mbuzi wawili wawili kwa kila timu, na atakayeshindwa akasema atampa mbuzi mmoja. Kwa hiyo kuna mbuzi kama 8 hapa. Washindi wataondoka na watatu watatu, walioshindwa wataondoka na mmoja mmoja. Na mbuzi
Hiyo ina maana aliyeshinda kashinda, aliyoshindwa kashinda.
kabisa. Nina mbuzi kwa vijana wa Hamasa wilaya ya Ilala. Mbuzi tunaenda kuwalia bwaga moyo. Bwaga moyo. Ndio tunaenda kulia hawa mbuzi.
Mapema.
Kwa nini Bagamoyo?
Ushaambiwa bwaga moyo.
Moyo. Eh?
Sasa inakuwa nini tayari?
Hivi.
Yaani unajiachia. Unaenda kubwaga ndio kila vitu hivyo vinashuka yani.
Okay, mimi nataka ni muniambie jambo la msingi kabisa. Umeniambia kwamba changamoto zinapatikana katika michezo kama hii ni vifaa tiba. Leo hapa tumeona mwenyekiti wa vijana wilaya Ilala yuko hapa CCM. Hebu tumia hii nafasi kupeleka ujumbe kwake tuweze kupata angalau katika timu zetu hizi zinazoshiriki mabonanza tofauti wapate namna ya kujikwamua katika vitu kama hivi.
Sisi maombi yetu kwa viongozi, akiwepo mwenyekiti, akiwepo na mwenyekiti wa juu zaidi wa chama, kwamba tunataka boksi la huduma ya kwanza. Ili timu yetu iwe endelevu inatakiwa viwepo vitu vya kusababisha sisi tukutane kwa uwaredi, si ndio? Kwa hiyo tukipata boksi la huduma ya kwanza, tumepata jezi, mashindano kama haya yakiandaa wao wanatupa zawadi na jezi, kweli mbuzi tutapata, tutakula, itaisha.
Ila siku nyingine tutakuwa tunakodi jezi tukiwa na mechi. Kwa hiyo inatakiwa pia watuandalie zawadi nyingine kwamba kuna mbuzi na mna jezi, ili mradi zitufae kwenye mazoezi na matukio mengine yanayofahamika.
Na huduma ya kwanza iwepo.
Na huduma ya kwanza iweko, hiyo lazima.
Muhimu.
Box zima yani.
E bwana, leo tunazima zote, alafu tunafanyaje?
Tunawasha moja tu kijani.
Hebu pamoja basi nisikie, tunazima zote?
Tunawasha kijani.
Tunawasha moja tu kijani.
E bwana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala, Mama Samia, mama mlezi wa wana.
Kidumu chama tawala CCM.
Bwana, mimi ni Hamid Al-Haithami wa Tam Media. Usisahau kusubscribe channel yetu, share na comment na ulike na watu wengi wapate. Kanasi siku ya leo hii kuna mengi sana ambayo yanajiri ndani ya kampeni yetu hii ya leo. Chao.